Hello.
Hello.
Yes, ni Peter.
Ni PITA 254, mambo?
Poa sana. Sasa nilikuwa nakwambia ukuje hizi sides za na huku kwetu, nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Wewe ndio ulikuwa umenipigia hapo beleni?
Si mimi nilikuwa nimekupigia.
Unajua leo niko busy. Siwezi make. Ulikuwa unataka kusema nini?
Nilikuwa nataka tuongee kidogo. Sasa ndio nauliza, si umeka hata kama ni katime kadogo tu.
Si tunaweza ongea kwa simu?
Hapana, nilikuwa nataka ukuje in person. Si nitakutumia pin.
Sikatai utanitumia pin.
Na nitakutumia fare.
Fare ya kukuja wapi kwanza? Uko wapi?
Niko Kawangware na huku chini.
Kawangware. Unajua saa mamia sikujui kidogo. Ulisema namba yangu umepata wapi?
Namba yako nilipata kwa nini, kwa hiyo clip yako hapo chini umeweka.
Oh.
Kwa hiyo show yako.
Ni kitu important hii unataka kunitumia hadi fare?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe nini kitu important sana.
Fanya hivi. Usinitumia fare, nitatumia fare yangu. We unitumie pin kwa WhatsApp. Hii namba iko WhatsApp. Hebu nitumie hiyo pin kwa WhatsApp. Hapo tunakuja kuongea mambo ya maana. Ya hapo inahusika na mambo yenye nafanya, si ati vitu zingine.
Sawa. Haya, inahusu hizo mambo zenye huwa mnafanya.
Okay, sasa so unitumie pin, nitaona kama naweza fika Kawangware, nitakwambia.
Ni sawa, wacha nikutumie saa hii saa hii.
Okay, sawa.
Sawa.
Director, hope umeanza kurekod. Huyu mama kwenye alikuwa ananiambia nika hapa. Halo. Aha. Nimefika hapo. Oh, naona hiyo uwanja. Director ni kama ako hapa kuja. Sasa. We upige tu picha na mbali sawa? Kwa sawa tusikie anasema nini. Guys, this is the lady mwenye tulikuwa tunaongea naye kwa hiyo simu yenye tumeshika. Hebu tusikie anasema nini. Hey. Kwani huko ni mafichoni ama huko ni wapi unaita watu kusema tu ukweli?
Ai, huku si mafichoni, huku ni area za watu wenye
Ha? Haki kusema ukweli. Si mimi nadhani hii Nairobi mtu akiita mtu anamuita town hata kwa nini kwa hoteli.
Ai, hapana, siku hizi tumemalizana na hizo za town. Siku hizi ni mambo ya huku tu ghetto.
We, hii pin yangu ilikuwa inanionyesha na ile area.
Eh. Oh, huko?
Ilikuwa inanionyesha.
Ah, ni hapa, nilikuwa nakungoja hapa hivi.
Niambie.
Ah, Peter, mambo.
Mi niko poa.
Anajua huko unajua nani anakupigia simu?
Yeah, I didn't know kusema tu ukweli.
Huko unajua? Ah, sasa mimi ni mimi nimekupigia. Eh, sana kabisa.
Ulisema wewe ni fan wangu.
Ai, mimi hata sijui, mimi ni fan wako kabisa.
Umekuwa ukiwatch content zetu.
Si ndio?
Haki tunashukuru. We really love it. Tukipatana na mafans inakuanga nzuri sana.
Mm? Na huwa napenda sana kuwatch hizo vitu zenu, huwa zinanimotivate saa zingine.
Oh, Alafu zinasaidia sana sana.
Eh, sana. Huwa zinanisaidia. Unajua mtu akiwatch kitu ingine saa zingine uko na mambo zako inakuset free. Eh.
Nashukuru sana. Mimi nimesema wacha nikuje nikuone na nikasema nikuje nisikie ni nini hiyo yenye unasema because umenipeleka mbio.
Mm.
Mimi nilikuwa nadhani tupatane hata Monday huko.
Hapana, nilikuwa nataka tupatane leo juu leo ndiko off.
Okay.
Eh, leo ndio nakuanga off na sasa nikaona tusipopatana leo sitapata siku ingine, na chenye nilikuwa nataka kukwambia itakuwa imenini imeisha utamu.
Oh. Okay. Mi nimeshukuru sana. Mi nimeshukuru sana. Nikipatananga na mafans, au mafans ndio reason tuko na hizo YouTube channel.
Mm? Mm.
Bila mafans we are nothing.
I mean wana wa watch nilikuwa by then nimekuja huku sijakaa sana, niko na 3 months nilikuwa huku Qatar.
Ulikuwa Qatar?
Mm.
Oh wow. Tunakuanga na wafuasi wengi nje ya nchi, especially Doha au Qatar, Saudi, huko Kuwait.
Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa Dubai, Qatar?
Ah, mi nilikuwa Qatar.
Oh, okay.
Eh, nilikuwa nafanya tu vituko hizi za nyumba tu, kazi za nyumba.
Oh. Imagine kazi ni kazi. Na wacha nikwambie hiyo kazi ya nyumba imeinua watu, ona venye uso wako unang'aa.
Mm. Ni Mungu.
Huwezi sema ati mtu anafanya hiyo jina ya kazi Ni huku tu Kenya ndio mbaya wakati unalipwa 5,000. Lakini pale unaweza lipwa ka elfu yako 20, 30 yako.
Unaweza kusave.
Ha? Si unalipwa tu kama wafanyikazi wa serikali wa huku Kenya.
Eh, ni mzuri. Sasa mtu akiwa idle, wanachukua simu na watch na wafollow wewe.
Obviously uko na wifi kwa nyumba.
Ah, huko inakwanga free wifi. Sasa huwa na wafollow.
Wow, that is nice.
Sasa nikasema acha juu niko na namba yako, acha nikupigie tuongee 1 2 3.
Namba ulitoa
Kwa nini yako? Kwa hiyo nini clips zenu.
Oh, kwa channel.
Umeweka namba yako hapo.
By the way, namba yangu inakuanga huko.
Sasa nikasema acha nichukue, nitakupigia siku moja to meet.
Okay. Okay. Mimi nimeshukuru sana. Naona huko kwenu mavijana ndio wanatembea, huko hawana ubaya hawa.
Ah, wananga ubaya. Ah, huku ni ukiwa huku unakuwa free.
Wewe unasema ukiwa huku tunakuwa free na wewe uko tu na 3 months. Au janini hata.
Si, hata nikiwa na 3 months huku ni home.
Okay.
Hata nikiwa na 3 months huku ni home.
Unaelewa.
Eh, naelewa.
Kenya na Qatar gani better?
Eh, huku kuko better.
Huku kuko better? Kushinda Qatar?
Home is the best.
Uongo.
Acha nikwambie, home is the best.
Na sisi tunataka kutafuta passport na visa tutoke huku.
Hata ukienda utarudi tu.
So unasema afadhali tukae huku.
Afadhali tu mtu akae huku.
Tu hustle tu huku, tung'ang'ane Na uchumi kasongo na kusonga.
Una hustle tu huku.
That is nice. Ulisema unaitwa nani by the way?
Ah, mimi naitwa Shiko.
Shiko. Oh, Shiko ni Wanjiku.
Eh, Wanjiku.
Wanjiku. Wanjiku, nimefurahia sana. Ni venye tumepatana, naona hata jioni jioni inafika.
Eh, na baridi.
Eh, na mimi pia sitoki Yeru. Unaona sikuwa nimetoka na Na sweta.
Sweta.
So nimesema nikuone tu kidogo nisikie uko na yepi ya kusema. Then nirudi.
Ah, mimi sina mengi. Nilikuwa tu nauliza. Huwa na follow nini ya Senior Dave. Clips zake. Na huwa zinanitia moyo hadi wana saa zingine nikiwa huko nilikuwa nawatumia kakitu.
Oh.
Hizo za wachawi, lakini hiyo mambo ya wachawi mnastahili mwende kanisa.
Seriously?
Msipeleke kanisani.
Umewatch hizo stories za wachawi?
Eh.
Wow, saizi kusema ukweli my friend Senior Dave ako na shida ya hao wachawi sana. Na unajua uchawi sasa ni maombi tu. Leo walikuwa na Pastor Joshua, alikuwa anamuombea hapo na tunaamini ya kwamba nguvu za Mungu itakuja kuzidi hizo za uchawi.
Eh, nguvu za Mungu lazima. Hiyo inakuanga ni lazima. Alafu ako na usaidizi wa huyu DCI Fred.
Eh, DCI Fred pia is a very good man.
Huyu mwenye kwanza huwa ananifurahisha sana kulingana na venye anamsaidianga.
DCI. Na ni DCI Fred?
Eh, huwa ananifurahisha sana.
Hakuna mtu mwenye anachukia DCI Fred by the way, nimegundua. Everybody mwenye ukiangalia hata channel saizi, kila mtu anatakia tu DCI Fred mema. Kila mtu anamuombea tu Senior Dave mema because they are doing a great job, kusema ukweli.
Ndio? Sana.
Hata nyinyi mkiwa huko nje ya nchi, mkiona ile kazi yenye tunafanya huku Kenya inapendeza.
Eh, hadi tunawasupport.
Eh, hadi mnatusupport. Si hata mimi nishawahi pata support sana.
Huko.
Eh, hata saa hizi niko na support nahitaji ya microphone.
Yangu.
Hata ushawahi niwekea. Ai, Shiko ni venye siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka. Asante sana. Tumeshukuru. Tumeshukuru.
Eh, sasa hiyo sasa nilikuwa nataka kujua Senior Dave, how is he? Juu sijaipatana na yeye live.
No, right now I can't talk about Senior Dave venye ako because hiyo tu story yenye ulikuwa unasema ya uchawi, kuna venye saizi bado tuko katika ile and inaitwa meditation, tukijaribu kuona kama tunaweza okoa hao wenzetu. It is kind of complicated. Unajua hii si kama mambo ya wakora ile tunadilingi nayo. Ukora ni tofauti na uchawi.
Na uchawi.
Eh, sasa unajua nguvu za Eh, uchawi inataka maombi.
Uchawi inatakanga hadi maombi sana.
So saizi nadhani Senior Dave amejikeep tu like outside kidogo, at least tuone venye tunapambana na hizi mambo za giza. Tukishamaliza labda atajitokeza. Senior Dave ni mtu anapatananga na mafans. After that utaona tu kwa channel yake kuna wakati anapost anakutana na mafans. From there anaweza onekana, but kwa saizi sidhani kama anaweza onekana.
Haizionekana hivyo. Nilikuwa nafikiria utanipea namba yake.
Ah, namba ya Senior Dave si iko tu mtandaoni. Eh, namba ya Senior Dave hakuna mtu mwenye ajui. Namba ya Senior Dave kama umewahi msupport ukiwa Qatar, then uko nayo because namba ya Senior Dave haikuangi ati imejificha. Ai, namba ya Senior Dave.
Nadhani niko nayo, sijui kama niko nayo. Wacha nitaiangalia. Na what about DCI Fred?
Namba ya DCI Fred? Namba ya DCI Fred sidhani kama tumewahi peana mtandaoni because Kuna wakati tulielewana ya kwamba hao mapolisi namba zao zisikuwe exposed because wao ndio wanatusaidia. So ile wakati yenye namba yao imetoka, hata niweke kwa channel yangu, watu wengi wanaweza mpigia, ikiwemo magaidi au wenye wanadealingi nao ama watu wenye wanataka kuharibu kesi yenye wanafuatilia. So sidhani kama namba yao tumewahi peana, but namba ya Senior Dave hata ukiingia kwa channel yake saa hizi pia utapata tu hapo.
Ndio nilikuwa na si namba ya DCI Fred huwezi nipea ikiwa eza mimi na wewe.
Nikupe namba ya DCI Fred kwa nini? Unataka namba ya DCI Fred ufanyie nini?
Nilikuwa nataka niongee na yeye 1 2 3.
Ah, well. 1 2 3, kwani uko na shida pahali ama?
Ah, si shinda. Hiyo mambo tu ya mi unajua sasa mimi nilienda Qatar, sina mzee, nilienda tu hivyo. Sasa venye nimerudi nikaona wacha nitafute mtu at least mtu mwenye naona kona kitu anaweza saidia watu.
Oh, so unataka DCI Fred labda muongee kama
Eh, hivyo sasa.
Well. Hiyo si baya. Me I say to love and to be loved is the greatest happiness. So if somebody loves another person, hiyo si mbaya. Ni venye sasa, hey, unajua sasa inaweza kuwa ngumu kusema tu ukweli.
Kwa nini?
Because unajua DCI Fred mimi tunahusika na yeye kuhusiana na mambo ya uchunguzi. Unaelewa? So wakati tunamuhitaji, tunamuhitaji wakati kuna kauchunguzi pahali inaendelea ama something like that.
Lakini huwezi kosa namba yake.
Ah, siwezi sema niko nayo, sijui kama niko nayo. Unajua kama ni maneno ingine naweza tafuta namba yake. Lakini sasa kimapenzi, hata akisikia nimepeana namba yake huko, huoni kama mimi ndiye itaniletea shida?
Hata ukibaiwa kasoda.
Unataka kunibuyia soda?
Eh.
Ah, soda eh?
Soda hata nilikuwa nimekuletea.
Ai, kwani soda ni soda? Mimi sidhaniningi soda ni pesa ama?
Yangu ni soda soda.
Ulikuwa unaniletea soda? Uongo.
Eh, Iko kwa bag.
Yuko wapi? Uongo.
Eh, kwani unataka nikupruvie?
Eh.
Nilikuwa nimebeba soda hii. Juu nilikuwa najua nitakupea.
Serious?
Hii ikiwa zawadi.
Ah, come on, come on. Hadi ai, mimi nadhaningi soda ni hii ni soda.
Hii ni soda.
Na niko baridi by the way, iko baridi.
Hii nataka sasa hii ni ya kufunga macho hivi.
Eh? Eh?
Unipe hiyo namba.
Eh, hebu shika kwanza, hebu shika kwanza. Hebu nikuulize. As in, okay, on a serious note, unataka namba ya DCI Fred?
Mm.
On a serious note.
On a serious note.
No jokes.
No jokes. Siwezi nikakuitia jokes. I'm serious.
No, unajua mi I love saa zingine kujoke na watu, so I'm in for saa zingine. You want namba ya DCI Fred ya nini?
Nataka kuongea na yeye juu nataka kuona kama anaweza kuwa interested na mimi juu mimi niko interested na yeye.
Oh. Umejuaje kama ako na mtu? Labda ako na mtu.
Ay. Sasa kama ako na mtu, yeye ndiye atadecide it's then ni mimi ama ni huyo mtu mwingine.
Uamuzi ni yake.
Eh, mtu inaambiangwa aje kipendacho roho ni mtu mwenye anajua.
Eh. Oh, sasa ni yeye ndiye atamake hiyo nini.
Eh.
By the way, hiyo ni ukweli. Si mimi.
Mtu anajaribu ndio uambiangwe hapana kuliko kukaa tu hivyo na hujamake any move. Wacha nijaribu, akiniambia hapana, it's okay. Akikubali ni sawa.
Hebu nione kama huyu director wangu anafanya kitu hapa. You know, ma'am, mi venye uliniita huku, I thought it was something else.
Eh, nilikuwa nataka hiyo mambo ya DCI Fred na hiyo mambo ya uchawi. Unajua mimi I'm a God fearing. Napenda Mungu, najua mambo za Mungu, naweza msaidia. Hata ni kuna pastor najua anaweza msaidia.
Oh.
Pastor mzuri sana. Sasa nikipata namba yake ndio tuongee na yeye, nimuulize kama anaweza taka usaidizi kutoka kwa huyo pastor. Pia mimi nimweke kwa maombi.
Oh.
Na hii soda yangu hujakunywa?
Hiyo soda nimekwambia, unajua hata saizi kuna baridi.
Ah, kunywa soda. Hii soda nilikuwa nimekubembea.
Saizi kuna baridi. Hii soda yako, hii soda yako.
Nashika.
Hii soda yako.
Si mbaya.
Mimi unajua kwanza hata nakuanga na sukari. So naweza kunywa Coke Light yenye haina nini? Haina sukari.
Ah ah, mimi nimekuletea hii ukunywe.
Hii ni Fanta Orange, hata ni watoto. Huu hauna mtoto?
Ah ah.
Hauna watoto?
Mimi sina mzee.
Serious?
Mm.
Hii ungepelekea mtoto ama tunaweza weka siku ingine tunaweza kuja kukunywa.
Ah, siwezi weka. Zawadi yekangwi. Naenda unapea mtu anachukua. Sasa hiyo nimekupea ni yako. Ukunywe hiyo soda. Kwani ina nini?
Ah, ah, shika kidogo, nishikie kidogo. Najua labda naweza hitaji hata samosa ya kuikunywa.
Kwani unaiogopa?
You really do love DCI Fred.
Yes.
Kwa nini unapenda DCI Fred kusema kweli?
Nampenda. Mi is a good guy. Alafu venye kulingana na venye mi venye nimelelewa kikanisa, naona kazi yenye anafanya inaniingia.
Ama labda unaweza dhani ako na pesa venye unamwonanga kwa TV, unataka kuja kusaidia kulea watoto.
Ai, mi sina watoto, ni tupate watoto na yeye tulee.
Eh? Si ati unataka mtu mwenye atakusaidia. Naona nywele umetengeneza vizuri. Si ati unataka mtu atakuja kukusaidia kutengeneza kanywele.
Mi si nimekwambia saa hii mimi niko sawa.
Okay, out of due respect mami. Siwezi kukusaidia na namba ya DCI Fred.
Kwa nini?
Kwanza sijui kama niko nayo na hata kama ningekuwa naweza itafuta, sioni kama niko na reason enough ya kutafuta hiyo namba. Una get?
Eh, sasa na hiyo ndio nilikuwa nataka. That was the reason nikakupigia simu.
Hadi ulikuwa umekubali kunitumia fare.
Eh.
Come on, inakaa uko kwa mapenzi sana. Sikiza, I don't know, mimi sijui venye unaweza patana naye because hata yeye hawezi kubali like somebody from far anakuja anapatana na yeye. Na saizi wewe kama umekuwa ukiwatch, unaona DCI Fred ako na maadui wengi sana.
Sana.
Itakuwa vibaya sana kama tunaweza anika namba yake pale nje. Sisemi wewe ni mbaya, una get? Yeah, kama tunaweza anika namba yake hapo nje. But labda siku ingine, labda niende nitafikirie, nitakuambia.
Ai, siku gani? Ama nitakuwa nimerudi.
Unarudi huko?
Naweza rudi.
Okay. Siwezi nikakupromise. Yeah, mimi siwezi nikakupromise. Na mimi
Sasa nitanunua chai, sitanunua soda sasa, nitanunua chai. Na Chai ya pesa.
Chai ni nini? Wewe kwani wewe pia ni kasongo mwenye ana promise watu milioni 1 wakifunga bao?
Ah, ah, mimi sitakupromise million. Ah, ah, mimi sitakupromise million.
Unataka kutoa ngapi?
Unataka nikwambie?
Eh, unataka kutoa ngapi?
Mtu ambiangwi.
Ah, sema, labda unaweza sema nione kama ni kitu tunaweza fanya.
Si nitakupea 20K.
20K? Kukupea tu namba ya DCI Fred?
Si ndio?
Wow, kwani mapenzi siku hizi ni expensive aje?
Inalingana ni ya mtu mgani.
Mimi nadhani hata unakuja kusema nataka kukupea 500.
Hapana.
20K?
Saa hii nikutumie.
Uongo.
Eh.
Ninakupea namba ukinitumia 20K.
Mm.
Okay. Okay, fanya hivi. Namba sidhani kama niko nayo. Una get? Naweza itafuta labda. So unaweza nisaidia na simu yako. Tuangalie kidogo. Alafu tuongee hiyo story ingine baadaye.
Ai, simu tena?
Eh.
Ai, simu yangu hapana.
Kwa nini?
Alafu mfanye ile kitu yenye mnafanyanga watu.
Kwani kuna kitu mbaya kwa hiyo simu yako?
Ah, hakuna kitu lakini hapana, yangu hapana. Yangu sipeanangi.
Ah, si wewe unataka nikufanyie favor? Si unataka nikupee namba ya DCI Fred?
Ai, simu, ikifika ni kwa simu.
Cheki, mi nataka tu kugain trust yako, tuangalie.
Ikifika ni kwa simu, ah, ah, simu.
Eh? Sasa mi hata sihitaji 20K, mi nataka tu simu, tuangalie, tukiona wewe hata sisemi kuna kitu, tuangalie tu.
Hapana. Unajua unapeananga simu na unapata simu yako imechokoro, imefanywa, unaanza kuambiwa sijui.
Hata tuchokori, tunataka tu kuangalia, mi nataka tu kuangalia.
Mi huwa trust nyinyi watu. Simu
Na mimi aje unataka nikutrust na namba ya nani?
Yeah.
Ya DCI Fred kama wewe huwezi ni trust na simu.
Unajua?
Leta nikuonyeshe.
Ah, simu hapana.
Leta nikuonyeshe.
Simu siwezi nikakupea simu.
Dakika moja tu. Dakika moja.
Simu hapana. Hii yangu.
Sisemi vitu zako personal. Sikudanganyi. Leta